Tumekutana na moja kati ya mshiriki wa kilomita kadhaa ambazo amekata. Bwana kaka, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa ise.
Bwana, jina lako nani?
Bwana, mimi naitwa Daniel Petrosa, msemaji na meneja wa habari na mawasiliano kutoka EFM Jogging Club, na kama unavyojua MOI Marathon inakutanisha watu wengi sana. Kulikuwa kuna marathon nyingi sana ambazo zipo. Marathon zipo nyingi ambazo watu wengi wanakuja for fun, lakini kwa MOI wameweza kuangalia kurudisha zaidi kwa jamii, na ndio maana washiriki wengi tumekuja kushiriki kwa sababu jamii tunaoihudumia ndio jamii ile ile ambayo tuko siku zote. Wao wamesema wanataka kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwatibu watoto 100 wenye vichwa vikubwa pamoja wenye mgongo wazi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa jamii, na sisi kwa sababu tunafanya mazoezi kwa ajili ya jamii, tumeona tujitoe na sisi tuje tushiriki nao kwa pamoja. Wingi wa watu ni mkubwa sana. Ruti ilikuwa nzuri kama hivyo mwana tumemaliza, lakini watu walikuwa ni wengi, tumekimbia kwa usalama kabisa barabarani, na hichi ndio kitu cha msingi sana hasa kwa serikali yetu hii ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu alishagatoa siku ya Jumamosi tu tunafanya mazoezi kwa ajili ya kulinda afya. Kwa hiyo inaonekana watu wana afya na watu wamejitokeza kwa wingi. Hii ni chachu sana hasa kwa sisi watu wa mazoezi.
Okay, labda msemaji, leo umekata kilomita ngapi mzee?
Bwana, sisi tulikuwa tuna makundi yote matatu. Kulikuwa kuna watu wa kilomita 5 kwa sababu tuna wazee wapo. Kulikuwa kuna kile kibasi cha EFM Jogging, nadhani vibe ni kubwa sana ile ya kilomita 10 kwa ajili ya kuwabeba watu ambao wale ambao kidogo wako goigoi kidogo lakini wanamaliza kilomita 10. Lakini pia tulikuwa kuna watu wa kilomita 21 ambao pia ndugu zetu Ufabi, Rodi, Zungu, wao ni watu wa kilomita 21, wale ni kazi kazi. Na kweli wamepiga mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kama sisi tunafurahi sana kwa sababu tumetoa category zote. Na hii ni chachu kwa ajili ya watu wengine pia.
Okay, unawaambia nini watu ambao pengine si wapenzi sana wa mazoezi?
Bwana, mazoezi kwanza ni kinga, mazoezi kwanza ni afya. Ujue hakuna gharama yoyote ambayo unaweza kutumia hasa ukifanya mazoezi, kwa sababu kuna magonjwa mengine sana ambayo ni nyemelezi ambayo yanatibika tu kwa kufanya mazoezi. Yaani hamna gharama yoyote ya kufanya mazoezi tu. Unaweza ukaugua kitu kidogo ukaenda kwa dokta ukamuuliza, bwana mimi najisikia hivi, akwambia hapana, hauna dawa wewe. Nenda kafanye mazoezi, katengeneze mazoezi yako ili kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo watu ambao wafanye mazoezi bwana, mazoezi ni kinga, mazoezi ni afya, mazoezi pia yanaongeza umri. Yaani umri unazidi kukua kwa sababu ya mazoezi. Ndio maana hata watu wamezeeka, tuna mzee Mkwera ana umri wa miaka 75, lakini ukimuona kwa sasa hivi yani ni kama mtu ambao ni kijana lakini ana miaka 75, huwa amepiga kilomita 21. Kwa hiyo tunajivunia sana kutengeneza jamii kubwa sana ambao wanafanya mazoezi. Kwa hiyo tunaendelea kuwashauri watu wote, fanyeni mazoezi kwa ajili ya kurekebisha afya zenu.
Okay, hongereni sana bwana wana EFM Jogging.
Bwana, asante sana, tunawakaribisha EFM Jogging bwana, ni uwanda mkubwa sana pale Coco Beach, tunafanya mazoezi kila siku kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi na Jumapili. Hii kwa ajili ya wote, yani yote ambao unajisikia kuja kufanya mazoezi na EFM Jogging bwana, milango iko wazi. Karibuni sana.
Okay, asante sana. Nakwambia mazoezi ni afya, na ukifanya mazoezi hata yale magonjwa manyemelezi huwa yanapotea. Namna hiyo msemaji wa EFM Jogging amekatika, amezungumza namna hiyo, moja kati ya washiriki ambao wameweza kushiriki MOI Marathon 2024. Asante.